Sasa dada, Azam wewe ndio uko naye huko ofisini. Katoka hapa asubuhi anaenda ofisini, halafu wewe unakuja hapa nyumbani tena mapema tu, hata muda wa kurudi tu Azam haujafika. Ushafika unatuuliza kuhusu Azam yuko wapi. Sisi natakiwa tukuulize wewe, Azam yuko wapi? Maana muda wote unakuwa naye kule ofisini. Sasa unapokuja hapa tena mapema yote hii, au labda wewe haukuwepo leo ofisini eti? Leo hujaenda kazini? Maana Azam kaondoka hapa asubuhi anasema enda kazini. Sisi tutajuaje sasa? Na muda wa kurudi haujafika. Wewe unaonekana leo hukuwepo ofisini wewe. Hapana dada, wala usinielewe vibaya. Mi kufikia hatua ya kuja huku nyumbani, ina maana kule kazini hayupo. Mimi nilikuwa leo ofisini, nilishangaa tu Azam kafika mapema na barua ya kuacha kazi, kaenda kwa meneja mkuu. Kafika kakabidhi barua ya kuacha kazi. Mimi sikujua kinachoendelea. Baadaye ndo kuja kuambiwa na meneja Azam anataka kuacha kazi, kaleta barua. Nikawa nimeshtuka. Unajua tulikuwa hatuongei tangia siku ile tulivyokuwa na mgogoro hapa na pale alivyonipiga, lakini nilivyosikia ameacha kazi, hakika nilishtuka sana. Nikaanza kumtafuta hakupatikana. Maeneo yote huwa naenda, nimeenda kumtafuta sijamuona. Ndio maana nikaona nije hapa nyumbani, huenda atakuwa hapa na msongo wa mawazo sana. Ndio maana dadangu nimekuja, usinielewe vibaya. Ameacha kazi? Mm? Ameacha kazi Azam? Anawezaje kuacha kazi wakati kazi anaipenda sana Azam? Yaani Azam anapenda sana kazi. Dada, au unaniigizia tu? Umeamua kuja kunidanganya eh? Sio kweli. Azam aache kazi kabisa? Mm. Hapana, sina uhakika na unachokisema. Azam hawezi kuacha kazi. Hawezi. Na hawezi kuacha kazi bila kuniambia mimi, bila kunishirikisha mimi chochote. Azam hawezi kuacha kazi. Wewe ni muongo. Umekuja hapa kunidanganya tu. Dada, ni kweli niamini, ameacha kazi Azam. Mimi pale ofisini ni secretary. Hakuna kitu chochote kinaweza kikatokea mimi nisijue. Barua zote zinapitia kwangu. Hata barua yake pia nimeiona, japo sikuisoma, lakini ilikuwa ni ya kuacha kazi. Dada yangu, najua nilikuwa na mgogoro na Azam. Na tulikuwa hatuongei, na alipoweka tu barua akaondoka. Lakini aliongea kabisa na mkurugenzi na meneja, wote ameongea nao, lakini mimi hatukuongea chochote. Dada yangu, mimi mwenyewe imeniuma sana, najua aliniumiza Azam. Lakini niliposikia ameacha kazi, imenishtua sana. Ndio maana nikaona nije hapa. Nikesi dada nitamkuta nimuulize kwa sababu gani ameamua kuacha kazi. Dada, ni serious hili jambo. Azam ameacha kazi. Mimi mwenyewe hata siamini. Waalaikum salam. Sofia, naona leo umeamua uje mwenyewe, maana sio kwa kupenda kula na Kazora. Jamani, una maisha mazuri sana Sofia. Yaani Kazora anakupenda sana. Kila kitu anakuletea ndani. Ukitaka mboga, nguo, yani kila kitu mwanaume analeta tu. Lakini leo umeamua uje mwenyewe. Mimi nimefurahi sana kukuona Sofia. Ulikuwa unasikia tunapofanyia kazi, lakini leo umeamua kufika. Karibu sana Sofia, karibu. Asante jamani Queen, si unajua mi mwanamke ni wala ndani, lazima nibembeleze. Halafu ni suna katika dini kunifanyia kila kitu, kunihemelea, kila kitu aniletee ndani. Na hata nikiwa nimechoka, akipenda yeye, ananipikia. Lakini ni kawaida tu Queen. Mi nimeona tu leo ninyoshe miguu nije nikuone. Nije nipaone na kazini kwako. Jamani, Sofia, karibu walau ndani. Ujiweke baraka zako jamani. Ndio unataka tu tuongelee nje? Yaani utafikiria tu wateja wengine kweli. Sofia, karibu ndani kwanza tuzungumze. Tusizungumzie hapa. Hapana Queen, nimepita tu kukuona mara moja. Halafu nipo na mama, amenisubiria. Sitaki nimchoshe.
Kwanza tumetoka nyumbani kwa miguu, amekataa kabisa leo tusipande gari. Sitaki kumchosha hapo alipo mwenyewe kashachoka, kwanza ni mzee. Unajua tukikaa tukaanza kuongea tutatumia muda mrefu, halafu nitamuuzi mamangu. Nitakuja siku nyingine. Nashukuru kwanza nimekuona, nimepajua na unapofanyia kazi. Nitakuja siku nyingine tutaweza kubadilishana mawazo, lakini kwa leo haitawezekana. Sitaki nimweke mama mkwe wangu sana. Nasikia kweni?
Baba, mimi nachoweza sema kwamba nashukuru sana kwa kuweza kuniambia hayo maneno, na nimefurahishwa sana na kuona kwamba umekuwa pamoja na sisi. Ni kweli sisi tunakupenda sana kwa sababu wewe ni mzazi wetu, hatuna mtu mwingine isipokuwa wewe, na wewe ndo mshauri wetu. Ujue ule wakati ambao ulikuwa umetofautiana na sisi, tulikuwepo na huzuni nyingi sana. Tulikuwa tukiwaza vipi tukipata changamoto au tukihitaji ushauri tutaenda kwa nani, ikiwa wazazi wetu wanatukata, hawataki hata kutuona, hawataki hata kutusikia, wala hawako tayari kutupatanisha. Lakini nikaamini haya ni mambo ya mapito, ipo siku tutakaa pamoja, tutaweza zungumza na kuelewana. Kwa hivyo ni jambo ambalo mimi limenivutia sana na nimefurahia kuwa na furaha tena isiyo na kifani. Baba, nimeshukuru kwa hilo. Kijana wangu, wanasema kwamba ukitaka kuendesha familia usiangalie mambo ya watu, angalia familia yako inataka nini. Unajua hata familia zetu zinatofautiana. Kwa kweli naweza nikasema mimi nilianza kusikiliza mambo ya watu kupita kiasi. Niliwafuata washauri sana kila wakati. Kila jambo la nyumbani nilikuwa naomba ushauri kwa watu ambao nilikuwa naamini kwamba wako vizuri, kumbe na wao familia zao zina mipasuko mikubwa tu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wewe ni mwanangu, nilikukosea, naomba msamaha wako kwa sababu yaliisha. Kwa sasa tushikamane, tuwe familia moja, tuishi kwa amani na tumwombe Mwenyezi Mungu afanye wepesi katika shughuli zetu na upendo wetu. Mimi kwa sasa nimefungua moyo, ni familia moja, tuwe na upendo na amani.
Baba mchungaji, karibu sana. Karibu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja kimya kimya tu. Karibu nyumbani.
Sihitaji hata salamu yako ya kinafiki. Mama Jessica, Mama Jessica, nimekuita tena Mama Jessica. Mama Jessica, wewe ni wakuja kunigawia kanisa langu? Unakuja kuwagawa kondoo wangu? Sikutegemea hata siku moja. Tulikupa heshima na cheo kama kiongozi wa kina mama, kiongozi wa kanisa, kiongozi wa wanawake. Mamlaka zote zilikuwa chini yako, lakini kwa sababu ya uchafu wa binti yako Jessica unaamua kuligawa kanisa langu. Angalia kondoo wangu wametawanyika, watu wameanza kujitoa mmoja mmoja. Mzee wa kanisa kajitoa. Aya, mume wako baba Jessica naye haeleweki, alinitamkia wazi wazi hayuko tayari kushiriki katika kanisa langu, anafikiria kuangalia kanisa jingine. Mama Jessica, nilikukosea nini hadi uligawe kanisa langu? Nakuuliza, kwa nini watawanye kondoo wangu? Mama Jessica.
We. Nitolee jaziba zako hapa. Nitolee kabisa hapa makasiriko yako. Hivi wewe kama kweli wewe ni mchungaji kweli, huoni kama wewe ndio uliogawa kanisa? Hivi mtu akikosea inatakiwa uwe naye karibu wewe, umpe faraja, umwelezee aweze kuelewa. Sasa unavyomtenga ili aweze kuwa mchafu zaidi au ili weje? Yaani hata hujui hata kuongoza. Yaani mimi sidhani kabisa kama wewe ni baba mchungaji wewe. Na umeona sasa waumini wanapungua, umeanza kuhofu sadaka zinapungua, pesa zinaisha, pesa hazipatikani. Yaani wewe hauna hofu kwamba waumini wako wanapungua, una hofu sadaka sasa zinaenda kukosa, na ndio maana umeamua kuja. Huna lolote. Najua kabisa, najua wazi wazi Kinachokuumiza sio kwamba waumini wamepungua, ni sadaka zimepungua. Haupati sadaka kama mwanzo, na waumini wako waliokuwa wa muhimu wanaleta sadaka nzuri, sadaka ya kutosha, wamejiengua. Mzee wa kanisa amejikata. Hayo ndo yanayokuuma. Yaani unaumizwa na pesa wewe, wala hata huumizwi kwa ajili ya Mungu. Huna hata hofu na Mungu wewe. Ukibadilika wewe, hata kanisa lako pia litakuwa na mabadiliko. Kwanza ili tujue umebadilika, lazima umtafute binti yako uweze kuishi naye. Hata kama binti yako ni mwovu kiasi gani, ile ni damu yako. Yaani unaitenga kwa sababu ya maslahi ya pesa, kwa sababu unahofia waumini watapungua. Waumini wanapungua kwa sababu ya tabia zako mbovu. Lakini kama ungekuwa na tabia nzuri, hata kama mwanao ana tabia mbaya, watu wangekuheshimu. Wangekuheshimu na wangeweza kujaa kwenye kanisa lako. Lakini we kwa sababu haujielewi, una akili finyu, unafikiria kumtenga binti yako utaonekana msafi, wakati we ni mchafu na una mawazo mabovu. Ndio maana ukataka hata mimi nitengane na binti yangu eti kisa maamuzi yake. Yule na maamuzi yake yeye kama yeye. Siwezi kumtenga mwanangu hata siku moja. Yaani ndugu ni ndugu, yule ni mwanao, unataka kaishi na nani? Eti kisa we ni mchungaji, hutaki kuaibika. We mwenyewe una tabia za kichafu kichafu tu, una tabia mbovu, hujielewi. Kwanza unaizalilisha dini. Inaonekana dini mbovu, kumbe mtu mbovu ni wewe tu. Baba mchungaji, nahitaji ubadilike. Tena uanze kubadilika kwanza kwenye familia yako, ndio ubadilishe familia za watu wengine.
Hivi Mama Jessica, unajiamini nini? Na unathubutuje kuniambia maneno makali kama hayo? Mimi ni mtumishi wa Mungu, unaniambia natamani pesa eh? Mama Jessica, unajua naweza nikauvua uchungaji nikauweka pembeni, nikakukanyaga kanyaga, nikakusaga saga bila kujali. Mama Jessica, unanitambua vizuri mimi?
Thubutu, jaribu. Hey, gusa unate. Hebu jaribu. Jaribu tu kutikisa kiberiti, uone moto unavyolipuka. Hebu uvue uchungaji wako nikuonyeshe. Hey. Nadhani hapo umegusa pengine. We babu unajua kujichanganya. Hebu nakwambia gusa unate. Gusa unate nikuonyeshe. Kimekuuma eh? Kimekuuma. Kimekugusa hadi kumoyo. Yaani kuna wakati Jessica najiuliza ipi furaha ya kuishi duniani ikiwa haupo vizuri na wazazi wako. Yaani mimi baba kwa kweli namshangaa sana. Babangu nashindwa hata kumuelewa. Lakini ananiona mimi ndo mwenye matatizo wakati yeye ndo chanzo. Baada ya mamangu mimi kufariki, babangu alinitenga, alivyoa tu yule mwanamke mwingine. Babangu alinichukia sana, na huku babangu alikuwa ananipenda. Babangu alinitenga. Alivyonitenga mimi, nikakosa pa kushika. Chochote kinachokuja mbele yangu nafanya ili niweze kujikimu kimaisha. Lakini ananiona mimi ndo mkosaji, wakati yeye ndo chanzo cha kila kitu. Hata kama kuna maovu niliyofanya, ina maana mimi ndo mtenda dhambi kuliko wote, hadi anichukie hivyo babangu mimi. Lakini hajui kabisa yeye ndo chanzo, lakini ananiona mimi tu. Yaani mimi kwa kweli hata amani sina. Nikwambie Mele, hilo hata lisikupe shida kabisa. Unajua watu huwafanya watu wawe wabaya bila hata wao kujua. Babako hata usiwe na presha naye, usimuwaze, fanya mambo yako. Ipo siku tu, ipo siku ataanza kukutafuta yeye mwenyewe, atakutafuta na atakuja akuombe msamaha. Lakini ukiwa unamwaza, hautaishi vizuri na mume wako. Naomba umjali sana mume wako, kwani amekuwa wa thamani sana hadi kaamua kuishi na wewe. Mele, thamini watu unaokaa nao, kuwa na heshima, mheshimu kila mtu, awe mdogo awe mkubwa. Hakika utashangaa, kila mtu atakupenda. Na huyo babako unasema sijui kakutenga, sijui yukoje, atakufuata yeye mwenyewe aje akuombe msamaha. Kama anakutania, hiyo ni live. Utakuja ujionee Mele. Achana kabisa na mawazo ya babako, sijui muwaze, achana naye. Sawa Jessica, nashukuru kwa ushauri wako na umekuwa rafiki yangu wa karibu sana.
Jessica, hata hivyo mume wangu ananipenda sana. Hajawahi kunigombeza kwa lolote kwa chochote. Ni mtu anayenithamini mno. Nashukuru hilo kwa Mwenyezi Mungu kwa kweli. Lakini baba, umesema nisimwaze na ni sahihi. Nitaassume tu na mimi kama sina baba. Japo inauma, inauma sana. Nashukuru kingine, tumekuwa familia moja, tena yenye furaha. Unajua mimi na wewe tulikuwa tunajuana toka zamani. Sema tu kwa sababu tulikuwa wadogo wadogo, wewe uko umenisahau. Lakini mimi siwezi kukusahau Jessica. Nashukuru sana jamani kwa sapoti yako, ushauri wako, nitaufanyia kazi. Nitajitahidi tu. Dominic, kwani sijakuelewa kwa nini umekuja kumuulizia hapa? Kwani hajakuaga? Lakini si simu zipo. Mimi Juliet kaniambia anaenda kwenye yadi ya magari. Anaenda kuangalia gari nzuri, toleo jipya. Akajue tu bei zake. Sio kwamba ananunua leo, atakuwa anatanguliza kidogo kidogo, mwisho wa siku ananunua gari. Mimi nikajua amekuaga, kumbe hajakwambia.
Hapana mama, hajaniaga. Nimepiga simu yake sijaipata. Ndio maana nikasema kwamba nije hapa nyumbani nikuulizie wewe, maana nilijua pengine labda amelala au anajisikia vibaya. Ni kesi kwamba labda tatizo lake la tumbo limemrudia tena. Ndio maana nikaja. Sikuwa na taarifa kwamba ameenda kwenye yadi ya magari kwa ajili ya kukagua ununuzi wa magari. Sina taarifa hiyo mama, lakini samahani kwa usumbufu. Mimi nilijua kwamba yuko hapa. Basi ngoja nitafute namna nyingine ya kuwasiliana naye, au kama nitaweza nizunguke kwenye yadi mbalimbali, naweza nikakutana naye, maana aliniambia kwamba tumbo linamsumbua toka jana usiku. Kwa hiyo nikalala na wasiwasi sana, na nilivyopiga simu yake ikawa haipatikani, hofu yangu ikawa kubwa sana. Sawa mama, nashukuru. Wacha mimi niende.
Sawa mwanangu, karibu sana, jisikie upo nyumbani. Aya, akija kama utakuwa bado hujaonana naye, nitamwambia ulikuwa unamtafuta. Na endapo labda kama simu yake ina matatizo au imeishiwa chaji, nitampa ya kwangu uweze kuongea naye. Sawa mwanangu, karibu.
Sawa mama, nashukuru sana. Mimi acha niende, lakini pia usisumbuke hata akija kwamba nitafute kwa namba yako. Nitakuja mwenyewe jioni kumjulia hali pia, ili nijue anaendeleaje. Mama, mimi acha niende.
Shikamoo mama, habari za hapa mamangu? Ni wewe tena? Marhaba. Za hapa ni nzuri. Karibu nyumbani. Rafiki yangu, nilikuwa naomba unisaidie. Hata hiyo nafasi moja uliyosema imebaki ya usafi. Mimi nipo tayari kufanya kazi za usafi za hapo ofisini zote na nitakuwa nawahi sana. Naomba tu nisaidie, mimi ni mwanamke mwenzako. Yaani sina hata cha kushika. Nahitaji sana msaada wako. Yaani nakutegemea wewe. Nisaidie sana jamani rafiki yangu. Hiyo hiyo kazi, mimi inanitosha, tena inanitosha sana. Na nitafurahi sana jamani ukinisaidia. Nakuomba sana, nakuomba. Ni kweli unavyosema nikusaidie. Lakini ngoja nikuambie, anayeajiri sio mimi. Mimi kazi yangu ni kubandika tu matangazo nafasi za kazi na kufanya kazi ndogo ndogo za hapa ofisini. Lakini yupo bosi wangu anaitwa Nshumile. Ndo anahusika na masuala ya hapa ya kuhusu sijui ajira nini nini. Sio kwamba yeye ni top labda ndo mkurugenzi mwenyewe, hapana. Kampuni ni ya mwanamke na mwanaume. Sijui tumeelewana. Mimi nitajaribu kuongea naye kwa sababu nafasi ilikuwa imebaki moja. Halafu utaleta CV zako, akiridhika na wewe sawa, utakuwa umepata kazi. Kwa hiyo kesho jiandae na CV zako na mimi nitajaribu kuongea naye vizuri. Lakini ninavyoona yule huwa hana shida, ni mtu smart kabisa. Hana roho mbaya, yaani kama ataridhika na wewe, CV zako nzuri. Nitashukuru sana rafiki yangu endapo nitapata kazi, lakini na nikuombe kabla sijakutana naye huyo bosi Nshumile umesema, kabla sijakutana naye ukute basi na unachombeza chombeza vimaneno, yaani mwambie rafiki yangu ni mchapakazi hatari.
Anapenda kazi kuliko kitu chochote kile. Yaani naomba uweke na sifa za uongo uongo, ili mradi tu rafiki yangu niweze kupata kazi. Nina maisha magumu sana hapo, usinione. Nakuomba sana, nakutegemea. Fanya kila kitu jamani, yaani naomba unitendee wema huo tu niweze kupata kazi mimi. Hakika nitafanya kazi vizuri, nitakuwa nawahi. Yaani naomba uongee sifa zote nzuri nzuri. Nikija kuonana naye tu, hata isiwe kazi mimi kupata kazi rafiki yangu. Sawa, ngoja tuone itakuwaje. Lakini mimi nitajaribu kuongea naye, nitaongea naye vizuri tu. Wewe naomba uende, maana mimi hapa nimetoroka huku na kazi nyingi sana ofisini. Kwanza ni makosa kutoka nje ya ofisi bila sababu maalum. Hata kama kuna dharura lazima utoe taarifa. Kwa hapa penyewe nimetoka kiwiziwizi tu, acha mimi nirudi nikaendelee na kazi. Kesho njoo mapema asubuhi, tuone inakuwaje. Umesikia? Wewe nenda, mimi nende nikafanye kazi. Si unajua makazi ya watu hayo. Sawa, nashukuru sana. Mimi acha niende. Usisahau kuwa unanipigia kampeni ndugu yangu. Usisahau jamani, nakuomba sana.